Karibu mwanasoka wa Tanzania, ni kujuze habari ambazo hivi sasa zimekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana katika klabu ya Simba. Sasa tuulizane na tujadili haya maswala. Tulikuwa tunasema kwamba tunajenga kikosi, tunatengeneza klabu ya Simba, lakini kuna kauli ambayo inakuja ni kwamba huenda tukawa tunaibomoa klabu ya Simba. Tukubali ama tukatae. Hebu tujadili kuhusu wachezaji ambao tayari wameshaagwa na klabu ya Simba. Je, ilikuwa ni sahihi kwa wachezaji hao kuweza kuagwa na klabu ya Simba? Nikianza na golikipa Aishi Manula, sijaona ulazima ama umuhimu wa klabu ya Simba kuweza kumwacha Aishi Manula mwenye experience ya hali ya juu. Hata leo hii ingetokea kwamba Musa Pimpin Kamara amepata dharura ama ameumia, basi tungekuwa na mchezaji ambaye tunajiamini, lakini pia tuna uhakika naye kwamba ana experience ya mashindano na ana uwezo. Lakini pia nikienda kwa mchezaji mwingine Valentin Nouma ambaye hakuweza kupata nafasi ya kutosha kwenye klabu ya Simba, lakini naona kabisa kwamba ni wakati mgumu aliweza kupitia na hivi sasa tayari ameshaagwa kwenye klabu ya Simba. Pia ni lazima unaweza ukajiuliza. Na mchezaji mwingine ambaye hivi sasa pia yumo kwenye mazungumzo na klabu ya Al Tripoli, licha kwamba inaonekana kabisa kwamba klabu ya Simba imegoma pia ofa ya klabu ya Al Tripoli ambayo inamhitaji kiungo mshambuliaji nambari 10 Jean Charles Ahoua, ambaye pia nafikiri Simba wakifanya ujinga ama uzembe pia wanaweza wakamwachia. Na issue nyingine ni kuhusiana pia na washambuliaji Steven Desse Mukwala, lakini pia na Leonel Ateba ambao ni moja kati ya wachezaji ambao pia na wao wapo kwenye listi ya kuachwa na klabu ya Simba. Yani hivi sasa naweza nikasema kwamba panga linaloendelea kwenye klabu ya Simba ni moja ya panga ambalo unaona kabisa kwamba kikosi cha Simba inabidi na kitengenezwe ama pia kiundwe upya kwa wachezaji wanaoachwa kwenye klabu ya Simba. Yani ni ukweli tu kwamba wachezaji zaidi ya 6 wanaoondoka kwenye klabu ya Simba, unaona kabisa kwamba kwa msimu unaokuja pia Simba itakuwa na wakati tena wa kujenga kikosi tena na kujenga timu upya kama kawaida. Lakini tukisema kwamba tunawakilisha vyema kabisa kwenye kikosi cha msimu unaokuja kwamba kitakuwa ni bora zaidi, nafikiri ni issue ambayo itakuwa ndo yale yale, yani kinabomolewa kikosi alafu na kinajengwa tena. Kwa hiyo kwa hivi sasa pia kikosi kinabomolewa alafu kwa msimu unaokuja kinatengenezwa tena. Kwa hiyo ni yale yale. Mtu kama Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu ambao pia kuna tetesi ambazo tayari zinaonekana kwamba wanafanya mawasiliano na klabu zingine. Sasa ni uzembe ambao endapo Simba wataruhusu kwa wachezaji hao kuondoka kwenye klabu ya Simba. Nafikiri tukutane kwenye upande wa comment, ushauri zaidi kwa maoni kwa haya ambayo nimeweza kuyazungumza, tuyajadili, lakini pia na tushauriane inakuwaje.